Majamaa, once again hapa hivi Samiafabrizo NEWSMitaani, tuko kwa album launch ya Udabandu kwa hapa hivi Samia Resort, vile mnaona tuko na MC Smart manze, MC Smart, karibu ndani ya nyumba bana.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Eh, mazee.
MC Smart manze, tulikuwa na maswali moja mbili before tuongelee story ya event. Tumekuwa naona kwa mtandao manze, event zingine zimeenda shule bana tu watu wanauliza kwani budget yako ni ngapi? Sasa kuget.
Ah. Okay, mimi MC Smart, mimi niko upande wa my events. Mostly events kama hii yenye tuko nayo hapa Samia Resort ya Uda Bandu, that's part of the events. Kwa tunafanya vitu kama ma weddings, tunafanya vitu kama rurasho ama abahwe. Efwe muvasame hola but abahwe. So mimi kama MC Smart nafanya kazi ya MC, lakini upande wangu na rely upande wa weddings, na rely upande wa nini kupeleka mahari, vitu kama hizo, cooperative events, vitu kama hizo tunachangamka nazo, na mostly budget yangu haiko expensive sana because bado nataka kugrow, so nimeiweka at 15 to 12,000 per event, yeah.
15 to 12,000. Mazee umesikia?
So ina depend tu mwenyewe.
Manze majamaa mmesikia hapo hivyo budget ya MC Smart 15 to 20,000. Alafu MC Smart, swali yetu ya pili.
Yes.
Kando na MC, wewe unafanya comedy, labda tuambie.
Yeah, actually I'm a comedian, I'm a professional actor. Nilienda shule, lakini sasa nikarely upande wa comedy sana. Hiyo comedy nimeiact, nilienda kwa National Talent Academy in Karen, nikasomea 3 years, nikaanza kuact huko sana, nimeact National Theatre. So nikasema tu wacha niende upande wa comedy sana, nikaform group inaitwa Matata Comedy. Hiyo Matata Comedy tukachapachapa, tulirecruit watu kama wakina Adoyo, wakina Otiro Skits, tumeact na wakina Tonde, tumeact na wakina Kombo pamoja. So tukachapa chapa kidogo before nikaturn kila kitu ikakuwa kama kwa events. Sasa nikatengeneza company inaitwa Macro Events, ndio kwa maana tukaanza mambo na MC.
Aya, manze mmesikia hapo hivyo. Na sasa MC Smart, swali yetu ya mwisho. Manze, nini unaweza ambia ma upcoming vijana sana sana sekta zenye uko ndani?
Sekta zenye niko nami, Mimi sekta zangu sana sana mostly ni MC na videography, mambo na matents, chairs, yani kitu yote inakaa tu ya entertainment.
Yeah.
Mimi utaka tu kujibamba, kitu yote ya entertainment mimi nabambika tu na hayo. Alafu leo hii mimi nataka tu kusupport wasanii, mostly wasanii tu, yani nikisikia tu msanii ako na kitu kama for example album launch kama yenye inafanyika leo, unaona kitu kama hiyo, mimi nataka kuchangamka tu na vitu kama hizo, yani at least nione tu mtu amegrow. Unajua tukigrow pamoja ndio tunaweza enda far kama wasanii wa Busia County.
Kama wasanii.
No, yeah.
Yeah. So unaweza advise aje vijana upcoming, unaweza waambia nini?
Patience, patience, patience. Alafu kuna kitu inaitwa ego, tuweke chini, eh? Tusiweke ma ego. Unaona maisha, wacha tu vile inakuja. Unaona, wacha tu, kazi yako yenyewe unafanya, msee mwenye ana watch atakwambia kazi yake iko poa ama iko mbaya, unaona. Lakini usianze kusema ah, mimi sasa nimefika, mazao hatujafika. We have a long way to go. So patience inatusaidia sana kwa yule mtu yoyote mwenye anakama ama anataka kugrow kwa hii sector industry ya art peke yake tu.
Yeah, majamaa manze, once again hapo hivyo mmesikia kenye MC Smart amesema, so tuambie social platforms names zake, watu wanakupataje, alafu manze mstay tuned hapo for more.
Bas. Social handles zangu zote ni MC Smart. Instagram, TikTok, Facebook, wherever utanipata tu MC Smart. Ukisearch hapo utaona vitu vingi uchangamka nazo na ni events, nothing more, nothing less. Events.
Yo majamaa, stay tuned hapo for MC Smart kila mahali siku zote hapo hivyo. Stay tuned for more up zenye zitakam kuhusu